Onyesha pia ni mjuzi huyu, ni mjuzi wa kupiga vyombo huyu Jasi. Safi sana. Huu ndio utamaduni wa Watanzania, kujua kila eneo tunafanya nini. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wilaya ya Wanging'ombe ambayo tuko hapa katika kijiji cha Ikwavila na jumla ya vijiji 108, na kati ya hivyo vijiji vyote 108 vimeshapatiwa huduma ya umeme, vyote vimeshawashwa na tunaendelea na kazi hiyo. Wilaya ya Wanging'ombe na jumla ya vitongoji 523 ambapo vitongoji 295 vimeshapatiwa huduma hiyo sawa na asilimia 56.41. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa wilaya ya Wanging'ombe kuna miradi mikubwa mitatu ambayo inatekelezwa na REA. Mkoa mzima una miradi minne, lakini mitatu iko hapa Wanging'ombe. Wa kwanza ni REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, wa pili ni mradi wa ujazilizi na watatu wa kupeleka umeme katika vituo vya afya na pampu za maji. Lakini katika mkoa pia kuna miradi ya kupeleka umeme katika migodi na maeneo ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, kama nilivyosema, asilimia 100 ya wilaya ya Wanging'ombe tumeshakamilisha, tutatoa tarehe 16 Februari, baki kazi ndogo ndogo zilizofanyika. Katika mradi wa ujazilizi hela zilizopangwa katika kutumika hapa ni bilioni 5.8 ambapo kazi inaendelea. Mheshimiwa mbunge na viongozi waliopita wamesema kuna vitongoji 72 ambavyo vimeshaanza kufanyiwa kazi na kazi inaendelea kufanyika. Mradi wa kupeleka umeme kwenye taasisi za afya na pampu umetengewa kiasi cha shilingi bilioni 4.14 na kazi zinaendelea. Lakini kwa ujumla wake mkoa wa Njombe umetengewa kiasi cha shilingi bilioni 70.44 kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mabia yameletwa hapa kutekeleza miradi hiyo. Lakini wilaya ya Wanging'ombe peke yake imetengwa kiasi cha shilingi bilioni 9.35. Kwa mtaona kwamba kiasi kikubwa cha pesa kimeletwa katika mkoa wa Njombe, lakini wilaya hiyo ya Wanging'ombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea na kazi hiyo ya kuwekeza katika mkoa wa Njombe. Tunaamini kwamba tutaenda kwa spidi ya nguvu, tunaweka nguvu kubwa kwa wakandarasi kuhakikisha kwamba kazi wanakwenda nao kwa haraka tuweze kukamilisha kazi hiyo.
9.5 kwa ajili ya kuwaletea umeme. Wilaya hii tunapeleka umeme kwenye vitongoji vyote vilivyobaki ili Ndugange na watu wake wapate umeme. Nataka niwaambieni kuna changamoto inazungumzwa hapa na ameieleza, umeme kukatika, lakini kwa sababu kubwa moja, kuna shida, radi zinatokea, transformer zinaungua, zikiungua mbunge amesema inaweza ikachukua mwezi transformer haijarudishwa. Uzembe huo hatuukubali. Na pale TANESCO makao makuu kuna watu walishazoea matatizo. Haiwezekani wananchi, TANESCO ina transformer imeungua inachukua mwezi mzima. Ndio maana idara ya manunuzi pale TANESCO niliwaambia wawabadilishe na tumewabadilisha. Tutakwenda kila idara. Leo tunazungumza hapa, hata vifaa vinavyonunuliwa sijui kwa nini unakuta vifaa viko kwenye viwanda vya ndani, wanataka kuagiza nje viwanda vya ndani vife. Tumewaambia wabadilisheni na tumewabadilisha. Lengo letu ni nini? Tunataka watu waone shida inayowakera wananchi. Ni kweli kuna upungufu wa umeme, lakini yako matatizo TANESCO na watendaji wengine wanaweza kuyamaliza. Nimesimama hapa kuambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hataki hii kero iendelee, na hii kero tulionayo ya umeme ni ya muda mfupi sana. Watanzania mmewekeza fedha nyingi kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, limeshakamilika zaidi ya asilimia 97. Leo tumeshakamilisha mtambo mmoja, tumebakiza kuunganisha kuingiza kwenye gridi ya taifa. Tukiingiza tutapunguza kwa kiwango kikubwa, na ni mwezi huu tunaingiza mtambo wa kwanza, mwezi wa pili tunaingiza, mwezi wa tatu tunaingiza mtambo wa pili. Mitambo hii miwili peke yake inatosha kumaliza upungufu tulionao. Nione sasa baada ya hapo mtu anakuja kuniambia ilienda ikarudi, kwa sababu upungufu tutakuwa tumemaliza. Ameeleza hapo mbunge wenu, laini ni ndefu, laini ya kuja hapa ni ndefu, ni lazima tuwe na kituo kidogo cha kupoza umeme Wanging'ombe. Nimemwelekeza mkurugenzi wa kanda Bwana Nombo, yuko wapi? Huyu hapa.
Haraka iwezekanavyo mtambue eneo gani tutaweka substation ili tuweze kuimarisha uwepo wa umeme kwenye wilaya hii. Watu wa huku ni wachapakazi, wakulima wanaopenda kazi, si wavivu. Tuwasapoti kwa kuwapatia umeme wa uhakika, na serikali kupitia kodi za hawa wamewekeza Julius Nyerere. Na nikitoka Njombe na kwenda Julius Nyerere, nataka niwahakikishieni kwamba Mheshimiwa Rais inamkera shida ya umeme, na bahati njema tunayo suluhu. Tujipe muda, hili jambo tunakwenda kulimaliza. Na niwaombe viongozi wa serikali mliopo, Watanzania wanataka umeme, acheni kuwaletea hadithi hii ikaenda hii, tafuteni suluhu ya umeme. Na mimi nimesimama hapa kuambia tutawapa umeme wa Tanzania ili kusudi kero walionayo tuvuke hapa twende mbele kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu.